Bwana mzee, inakuwaje?
Shwari mwanangu.
Enjoy.
Nimeenjoy sana, tumekaa kileleni rasmi leo na pala tubanduki. Baba, sisi tumezoea kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hizi ni salamu kwa wenzetu. Sisi hatutaki mambo mengi kesho. Tunakuomba Tabora kesho, walau sare tu, sare tu. Mwenyezi Mungu ndio umeumba mbingu na ardhi, ukaumba watu wote, ukatumba si watu wa Yanga, ukamumba Mediari wa Simba, ukamumba Alikamwe ambaye yeye Alikamwe unampa furaha kila siku za Mungu. Na kesho mpe furaha ya sare tu basi. Wasifungwe. Tabora mna uwezo. Umetufunga sisi goli 3, umefunga Azam tumekubali. Na huyu kesho basi hata sikufunga walau sare. Sare tu tufurahi pale juu tukae kileleni rasmi. Sare Tabora rage, tunakuomba si watu wa Yanga. Chezeni mpira kama mcheza na Azam, mcheza na sisi. Tabora mna kila sababu za kushinda, mupo nyumbani kwenu. Hali ya Sani Mwinyi ule uwanja ambao mwenyewe anauogopa kwenda pale. Mwenyewe anauogopa. Kwa hiyo hata yeye mnyama timu yake papatu papatu, mara goli moja, mara sijui ilipigwa huku ikapigwa huku akagongana gongana, mara utasikia goli. Tabora una wachezaji ma professional, una Yakuba Sonye, una Makamo Viki. Kesho basi hata sare usiwafunge. Nitafunga mimi mwenyewe, mpe sare tu basi. Sare natutosha, sare tu.
Bwana Dua, unaisikia?
Ndio naisikia.
Mchezo ni wenu.
Ndio naisikia.
Mimi nitakwenda kutimia kwa asilimia.
Mimi Tabora kwangu ni point 3 lazima. Ningekuwa nakutana na Mashujaa Singida ningeogopa. Ila kwa Tabora yani kama namsukuma mlevi. Point 3 ni lazima.
Basi maneno yasiwe mengi, tukutane kesho.
Alafu na leo wamekaa juu. Nyumba ilikuwa chafu mwezi huu. Kwa hiyo tumemtuma shangaza isafishe kwa muda. Kwa kesho tuje kwa sehemu yetu. Wasidanganye, wasongee sana. Wasongee sana, bado sana. Bado sana. Sisi kesho tutatoka kukaa juu na Tabora kwetu mechi nyepesi, hamna mechi ngumu.
Bwana, kila la heri.
Asante bwana.
Kinakuwaje?
Eh bana, poa.
Siko vizuri?
Tuko vizuri.
Natamba sana, wanasema hakuna aina ya maneno ambayo utayakosa kwa mashabiki wa Yanga katika nyakati kama hizi.
Ya ni kweli. Kwanza niseme kitu kimoja, niseme na wana Yanga, kisha baada hapo nitasema na viongozi wetu. Mwana Yanga popote ulipo, Yanga yako ni imara, Yanga yako ni safi. Yanga hii ndio itakayomtesa kila atakayekuja kwa sasa hivi. Gusa achia twende kwao, inahamia sasa hivi KMC na inahamia kwenye ligi. Kwa hiyo yeyote yule atakayegusa katika kiwanja cha KMC hata vya kwao, huyu kikombe cha gusa achia twende kwao watakinywa. Na niwaambie kitu kimoja, unaweza ukamuona sasa hivi Kia Azizi Stefan balaa lilokuwa nalo, na tunamwambia Engineer Hersi, rais wa vilabu vyote, rais wa kwetu sisi Dar es Salaam Young Africans na rais wa makolo wote kwa ujumla. Ujeuri wao tu. Huyu ndo amefanya, rais huyu ndo amefanya mpaka Simba wafutiwe adhabu. Ile adhabu ya kufungiwa mechi mbili ikafutwa moja, engineer ndo kafanya. Tunamuomba Engineer Hersi, fanya kitu kimoja cha maana sana. Huyu Kia Azizi Stefano, hakikisha ndoa inafungwa haraka na yeye na Mobeto. Hakikisha ndoa inafungwa haraka.
Wanasema mashabiki wa Yanga ikitokea penalty anakwenda kupiga Aziz Ki, ni kama mioyo yenu inakuwa haiko sawa sawa kwa muendelezo wa kile ambacho anakifanya pale ambako anakabidhiwa mikwaju ya penalty.
Hapana, kwanza nataka niwaambie wale wote ambao wanafuatilia mpira, kila klabu yoyote ya mpira yenye uelewa na akili na viongozi wenye uweledi, lazima utakuwa na mtu ambaye ni special kwa ajili ya kupiga penalti, kona na mipira iliyokufa. Umenielewa? Kia Azizi Stefano amepewa jukumu la kupiga penalti. Kama tungekuwa tunahitaji wingi wa magoli, angepewa Clement Mzize akafikisha goli 8. Lakini amepewa bwana, nimepewa mua bwana. Amepewa Kia Azizi Stefano ndo mchezaji wetu pendwa ambaye ana jukumu la kuwa anapiga penalti. Kukosa ni sehemu ya kawaida ya mchezo. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kia Azizi Stefano mara nyingi penalti zake alikuwa anapiga kuelekea kwenye mguu wake wa kushoto, yani upande wa mguu wa kushoto. Mtu wa kwanza kumfumbua macho alikuwa ni goalkeeper nani huyu ambaye yuko amerudi wapi? Singida Black Star. Alifuta penalti pale nani? Pale Azam Complex. Yule goalkeeper alikuwa anajua kabisa Azizi anapeleka mguu wa kushoto. Na goalkeeper yule alivyodaka ile penalti, Azizi alibadilika kuanzia pale. Unaona tulipata penalti hapa. Azizi kama anapiga kushoto kule kule ambako goalkeeper kashajua ni kule, akahama kwenda upande wa pili. Na hata leo utakuwa wewe sio mchoyo wa fadhila na huna adabu kwenye mpira. Usipomsifu Masalanda, ndio Masalanda anaitwa Chalamanda, yule wa kwanza kule kwa Masalanda, huyu Chalamanda. Usipomsifu Chalamanda, bonge moja la golikipa, na ndo alikuwa kiongozi katika wachezaji wao. Penalti ile Azizi anaonyesha kupiga kushoto ambako makipa wengi wamezoea, lakini anabadilisha maamuzi haraka iwezekanavyo, anapeleka kulia, na golikipa alikuwa na dash kushoto, akabadilika kaenda kulia akacheza. Magolikipa wengi wenye akili wanacheza penalti kama zile za Azizi.
Aendelee kupiga.
Aendelee na sio tu kupiga. Tumeshawaambia viongozi, hakikishani ndoa ya Azizi na Mobeto inafanyika kwa haraka na ili aendelee kupiga penalti. Umeona alivyorudi. Dada kitu kingine.
Mtani kesho anacheza.
Nimpongeze sana Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua namna alivyokuwa anakwenda kupiga penalti. Kumbuka golikipa alimwita na kumwambia kwamba unifungi, nitakukatalia kama nilivyomkatalia ndugu yako. Akamwambia wewe, mimi sijaweka bleach. Hii bleach unaona iliyowekwa hapa, sikuiweka bahati mbaya, sio mvi. Huu ni ukubwa. Anapiga penalti moja ya akili afu anaenda kumwambia unasemaje bwana mdogo? Hatari hiyo.
Mtani kesho uwanjani tumalize nayo.
Hatari. Mtani kesho uwanjani, na ninachowaambia wanatambua kwamba leo sisi tuko kileleni, na ishara ya mvua hii ni ishara moja kubwa mno kwamba kule kuna baridi. Mvua haishuki sehemu ambako kuna joto, inashuka sehemu ambako kuna baridi. Dar es Salaam Young Africans tumekaa sasa. Kesho wachezaji wote wa Tabora wasicheze, wekeni kikosi B kwa kumtafutia mtu matokeo, na tunawaambia mkishinda kesho, endeleeni kujitunza utu wenu ili tukutane tarehe 8 tuchukue
Kwa una imani kwamba Tabora wanaweza kuifanya kazi ambayo wanayanga mnaitamani ifanyike kesho?
sana. Na hii nikwambie kitu kimoja, mara nyingi vilabu vyetu hivi vinashindwa kuwa mpaka tunakuwa na mashaka navyo, na ndio maana kocha wa Yanga alisema ligi dhaifu, akiwa na maana kwamba hizi timu ndogo ndogo kuna nyakati zinakuwa zinapambana sana katika kucheza na Yanga au unacheza na Simba kwa maelekezo. Kama uliweza kupambana ukamfunga Dar es Salaam Young Africans goli 3, ukapambana ukamfunga Azam, why kwa Simba wachezaji hawana vibali? Kwa nini hawana vibali? Wewe una matatizo gani? Tukikwambia umepanga matokeo kuna shida. Tunaambiwa kwamba taarifa nilizokuwa nazo mimi kwamba Yacouba Songne ni mzima. Taarifa ya chanzo cha ndani Yacouba Songne ni mzima, lakini tumeambiwa na injury, kesho hatucheza. Makambo, hizo kadi tatu zimetoka wapi?
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana.